Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jua kwamba wewe ndo wangu, baridi wa roho useisha na hamu, sura yako.
Kupitia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ukipita pita utakutana na picha za TID ambazo zinasambaa zinaonyesha amepigwa TID. Sasa ameandika yeye mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa TID Music kuhusiana na taarifa ama habari ambazo zinamhusu yeye za kuvamiwa na majambazi. TID kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa TID Music ameandika hivi: washamba bwana, wakiona tu unasikika wanaamua kukupiga hivi. It's so sad, jambazi anaweza kukufanyia chochote sababu yeye jambazi na yuko na backup za kijambazi. Hashtag Revenge of the Ninja. Ameandika hivyo TID Music kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameweka pamoja na picha ambayo inamwonyesha amepigwa, na kwa mujibu wa TID amesema kwamba amevamiwa na majambazi, though hajasema ni muda gani, lakini hii taarifa iko muda sio mrefu sana ameweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa baadhi ya comments kupitia kwenye posti ambayo ameiweka TID, masta kibao wengi ambao wamepitia na baadhi yao wameweza kucomment. Wolper Stylish anasema pole TID, the real Fid Q, pole sana mzee Kigogo, wishing you speedily recovery. Lakini kuna moja kati ya shabiki amecomment pia anasema ukapata mpaka nafasi ya kupiga selfie. DJ Tara anasema tumshukuru Mungu hawajachukua simu. Alafu Chidi the Brain Oya, TID jambazi alikupiga akakuachia simu upige na selfie. Country Boy TZ anasema du, pole sana mzee Warioba, hii ni danger sana. Hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa TID Music ambaye ameweka taarifa hiyo kuhusiana na yeye kupigwa ama kuvamiwa na majambazi. Kama hujaona taarifa hiyo, basi pitia sasa hivi kwenye ukurasa wa Instagram wa TID Music utaelewa kitu ambacho tutakuwa na kizungumza. Baki na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Then baada ya hapo hakikisha kama ni simu yako ya mkononi, kama ni smartphone, basi ina bando ili uwe na uwezo wa kuweza kustream live na kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa ambayo umeisikia. For now mimi natia nukta. Mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, then tukapiga story nyingine kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. See you next time.